Natakiwa kufanya hivyo kwa sababu Musa tunamwona alijitambua, ndio akaweza kukamilisha ile kazi ya kuwatoa wana wa Israeli pale mahali. Lakini la pili, natakiwa kuwa mtii. Pasipo kujitambua haiwezekani kuwa mtii. Kuna namna ambayo tunapiga kelele ya swala la utii ndani ya kanisa, lakini tunatakiwa tutambue kwamba utii hauji pasipo kujitambua kwanza. Utii hauji pasipo kujitambua. Lazima nijitambue kwanza, ndipo nitaweza kutii. Sura 20 kitabu cha Ayubu mstari wa 3 anasema, nimesikia maonyo, nimesikia maonyo yanayonitahayarisha, nayo roho ya ufahamu wangu hunijibu. Nimesikia maonyo nayo hunitahayarisha. Mpumbavu aliyepokea ufahamu ni rahisi kwake kuelewa anapoagizwa, anapopewa maonyo yakamtahayarisha. Kupokea maonyo na kutahayarishwa na maonyo hayo ni pale mahali neno linapopita ama agizo ama maelezo, maelekezo, mtu anajisikia kama vile amevuliwa nguo, yuko uchi, ametahayarishwa na yale maonyo. Kwa maana yake kilichomtahayarisha ni kile ambacho amekuwa akikiishi nje ya kile alichotakiwa kukiishi, na kilichomfanya aishi hayo ni kwa sababu ya kutokuwa na utii. Amekuwa anaishi nje ya yale aliyokuwa amekusudiwa kuishi, na kwa sababu ya kuyaishi hayo ni kwa sababu ya kutokuwa mtii. Na ni kwa nini hakuwa mtii? Mpaka sasa maonyo, kwa maanake neno linapofundishwa na kuhubiriwa linamtahayarisha, ni kwa sababu hakujitambua. Wakati neno, wakati hiki na kile kilikuwa kinapita kwake, maonyo mengine alikuwa yanapita na mambo mengine, alijiona yuko sawa, akatetea kile ambacho kilikuwa sicho. Alijiona yuko vizuri, akatetea kile kibaya ambacho kwake kilionekana ni kizuri, lakini bila kujua. Lakini ilipofika sasa katika upumbavu wake huo, akaja akasikia maonyo, maonyo ambaye sasa yakapata nafasi ya kupenya kwenye kibao cha moyo, kwa sababu sasa ameelewa, atajisikia kuvuliwa nguo na kujisikia aibu. Ukiwa peke yako utasikia una aibu, unasikia hadi lipasuke. Hauna mtu hapo, lakini unasikia tu aibu. Mimi nimeshazisikia hizo hali huko nyuma mara nyingi sana. Mara nyingi wakati Bwana ananitengeneza hatua kwa hatua, hata sasa anaponitengeneza najiangalia, nasema Bwana, mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, kwa sababu nilikuwa siyajui hayo. Kwa hiyo unajisikia kwamba wewe si kitu, lakini wakati huo niliwaambia wakati wa kuambiwa niachane na mambo ya mapambo na nini, nikasema mara ya kwanza ama kipindi cha kwanza nilimchallenge yule mchungaji alikuwa anasema, nilisema nikabishana naye ile ana kwa ana. Lakini Bwana aliponirejelea kwa mara ya pili, nilisikia aibu ikiwa peke yangu. Sikuwa na mtu, lakini nilijisikia aibu. Nikajiona mjinga, nikajiona mpumbavu. Kwa sababu gani? Yale maonyo yalinitahayarisha. Na yalinitahayarisha kwa kunionyesha ni kwa namna gani niliishi nje ya utii. Kwa namna gani niliishi bila utii. Sasa tunamwona Musa alikuwa na utii. Utii wake ukampa kusimama sasa na kurejea. Musa amesimama mbele za Mungu pale mwanzo anabishana naye, lakini sasa ameweza kurudi kwa Farao mara 10. Ni kwa sababu ya mtu ambaye amejitambua. Pale mwanzo alikuwa hajajitambua. Ameweza kurudi kwa Farao mara 10, anarudi kwa Farao. Farao anamkatalia, anarudi. Farao anamkatalia, anarudi. Farao anamkatalia, anarudi. Ni kwa sababu alikuwa kwenye utii sasa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe na utii. Pumbavu aliyepokea ufahamu ni rahisi kwake kuelewa. Ishu sio upumbavu nilionao. Ishu naweza kuelewa. Anapoagizwa, anapopewa maonyo na kadhalika, yakamtayarisha nafsi yake, roho ya ufahamu wa nafsi yake Ikampa yeye sasa, ikatoa majibu. Kutoa majibu manake kama anavyosema hapa, nayo roho ya ufahamu wangu kunijibu. Yaani roho ya ufahamu wake manake kusikia kutahayarika kuna maana kwamba roho yangu ya ufahamu wangu inazungumza na mimi ndani, inanionyesha makosa, inanionyesha jinsi ambavyo mimi sivyo nilivyo natakiwa. Inazungumza. Sasa ile kutahayari inatokana na vile anasikia kama sasa unatamani kutoroka lakini huwezi, kwa sababu ndio unamtoroka nani sasa? Nani wewe sasa ndani ndio kunazungumza na wewe, utakimbia wapi? So unajikuta kwamba inakupa wewe kujitambua ili uweze kukaa kwenye utii. Sababu sasa unajisikia kwamba uko uchi, unajisikia kwamba haufai mbele zake Mungu. Kwa hiyo roho ya ufahamu inampa mtu majibu yake. Inampa mtu majibu yake na kumjulisha nini anatakiwa kufanya au hatua gani anatakiwa kuchukua na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kujisikia hivyo ndiyo mtu anaweza akaingia kama ni kwenye toba ya kweli, kama ni nini, akafanya kile ambacho alitakiwa kukifanya. Anafanya sasa kile alichotakiwa kukifanya. Lakini sasa kitu kingine cha tatu ambacho ndo cha mwisho katika yale ambayo Musa alikuwa nayo ama Musa alikuwa nacho ni uaminifu. Ni uaminifu. Musa alifika mahali pa kutenda kwa uaminifu. Uaminifu ulimpa Musa kufanya kazi. Ilikuwa ngumu lakini alifanya. Alifanya kwa sababu kwanza tokea mwanzo alikuwa ameshajitambua, na pili alishakuwa mtii. Sasa uaminifu ndio unachukua nafasi. Hakuna uaminifu pasipo utii. Utii ukiwa nusunusu utafanya vitu varuvaru. Hakuna uaminifu wa kiutendaji pasipokuwa mtii, na hakuna utii pasipokuwa umejitambua. Yaani hivi vinakwenda katika mtiririko huo ndani ya mtu na katika maisha ya mtu. Leo ukitafuta kuwa mwaminifu na wewe sio mtii, haiwezekani. Kwanza unaanza kuwa mtii, lakini nakuwaje mtii? Lazima nifike mahali nijitambue kwamba mimi nimekuwa sie, ndio sasa natakiwa niwe huyu. Kwa hiyo tunaona uaminifu unakuwa na kazi yake ndani yetu. Ukisoma Tito sura ya 20, sura ya pili mstari wa 10. Tito sura ya pili mstari wa 10 anasema, nitaanza mstari wa 9. Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote. Yako maeneo mengi yameandika habari za uaminifu, lakini hapa anasema uaminifu mwema. Kwa ndio maana nikasema kwamba uaminifu unaweza ukawa umebeba uvaruvaru kwa sababu ya kutokutii. Kwa hiyo hata nikafanya nisifanye ninavyotakiwa, nikafanya kwa ulegevu, nikafanya kwa kurashia rashia, nikafanya kama ninavyofikiri, ninavyoona, ninavyotaka. Na mara nyingi hapo ndipo wengi ambapo tumeshikiliwa na kukamatiwa. Lakini hapa anasema uonyeshe uaminifu mwema. Uaminifu mwema ni upi? Ndio uaminifu mwema ni huo unaotokana na vigezo vya juu ambavyo tumevisema, unaotokana na utii, unaotokana na mimi kujitambua, kwamba ninapojitambua ndo nitajua hiki natakiwa kufanya kwa sababu gani na kwa nini mimi na si mwingine. Nisipotambua hivyo, mimi nitakuwa naangalia watu wengine, nikiona kama hakuna watu na mimi siendi, hakuna anayefanya na mimi sifanyi. Sasa huo sio uaminifu mwema. Uaminifu mwema ni wa mtu kuwepo mwenyewe na kujisimamia katika uaminifu huo. Na ndio kile ambacho nafundisha nikisema kwamba uadilifu ndio unabeba huo uaminifu. Sasa huu uaminifu mwingine huu ambao umebeba nusu nusu, huo siwezi kuuzungumzia. Lakini uadilifu umebeba uaminifu mwema, uaminifu ambao ni mwema. Na huo uaminifu mwema ni mwema kwa sababu unabeba yote.
Haijalishi hiki nimekipenda nafsi yangu ama sijakipenda, ili mradi ndio nilitakiwa, ni kimoja kati ya naotakiwa kufanya, nitameza na hicho nitabeba. Yesu alipokuja hapa duniani alihubiri, alifanya miujiza, alipita huku na kule. Lakini siku ilipofika ya kwenda kwenye kusudi la kwa nini alikuja hapa duniani, tunaona alienda, alitaka kutoroka. Kibinadamu nitasema hiyo lugha, kwa sababu alienda akaomba, ikiwezekana Bwana uniondolee kikombe hiki. Hakutaka kuingia pale, kwa hiyo hakutaka. Lakini kwa sababu ya kutokutaka kwake, kama asingeenda msalabani, hakuna ukombozi ungepatikana. Maana hatua ya ukombozi ilikuwa imebebwa na tukio la mwisho. Sasa mimi ambaye nisiyebeba uaminifu ulio mwema, siwezi kuyafanya yote. Nafanya nikifika katikati nakata tamaa. Ndio kama hivyo unavyosema, unaanza kuangalia, unaangalia, unasema kumbe hata kwanza mbele za Mungu naonekana sijafanya kitu, kwa sababu kile ambacho kinakuja kudhihirisha vyote ambavyo ndio nilisimamia kiko mwisho na sijakigusa. Ndio ambacho tunamwona Yesu sasa kilibebwa na msalaba, kilibebwa na kazi ya msalaba. Sasa tunatakiwa kuwa makini katika hilo. Hii imeleta shida kwenye maisha yetu ya wokovu, sisi tuliookoka. Imeleta shida kwenye utumishi wetu. Imeleta shida hata kwenye baraka zetu kufunuliwa. Kuna vitu ambavyo vimeshindikana kufunuliwa kwenye maisha yetu, vimeshindikana kutufikia kwenye maisha yetu kwa sababu hii ambayo tunaisoma ama tunayoiona. Uaminifu mwema ni ule ambaye Biblia inasema kwamba atakayevumilia hadi mwisho. Sasa uvumilivu wa hadi mwisho unabeba uaminifu ulio mwema. Sio uaminifu tu, unabeba uaminifu mwema. Uaminifu ambaye nikikaa humo ndani nanung'unika, sio uaminifu, haujakuwa mwema huo. Kwa hiyo hiyo hali tunaiona sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa waaminifu, na uaminifu uwe ni uaminifu mwema na wote bila kuhesabu. Sasa hii lazima mtu awe amejitambua. Mtu ukishajitambua unaweza. Na hii ndio kitu ninachopigana nacho sasa. Mpaka unafika mahali unasema Bwana Yesu. Kuna siku moja nikakaa nikasema kama tena nafikiri yuko kwenye somo hili hapa. Nikasema mbona Musa siku moja akakwambia Mungu kazi, maanake wale watu Musa anafanya hivi, wao wanaenda hivi. Musa anaenda hivi, wao wanaenda hivi. Akamwambia Mungu, hii kazi nzito siwezi. Siwezi. Hawa watu siwezi kabisa kwenda nao. Siwezani nao. Na kuliko hivyo ni uwe. Unajua alikuwa amefika mahali pagumu sana. Mimi hapo mahali nikipasoma kila wakati pananipa kukaa chini na kutafakari. Maana mimi nasema kwa sababu ya huduma Mungu alionipa. Unaangalia unasema basi najipa moyo sasa nasonga tena mbele. Lakini unafika mahali siku na wakati nikasema kwamba kuna siku tutarudi Jumapili alafu niseme tu nafunga kanisa. Yaani kuna wakati nilifika mpaka nikawa natamani tu kanisa lifungwe. Nasikia tu hutaki tena. Sijachoka na kazi. Naona kazi ninazo nyingi za kufanya lakini nimeshindwa kuzifanya kwa sababu ya hiki ninachokiona. Lakini sasa naachanaje nacho? Basi kanisa lifungwe. Sasa mimi nilisema kanisa lifungwe. Musa akasema niue. Hayo yalikuwa ni maneno magumu na alikuwa amebeba mwisho. Na haya ndio alifanya Mungu akapitisha chekecho. Sababu ilifika mahali nilikuta kama nimebeba mzigo ambao mimi sina uwezo wa kubeba. Na katika utumishi ukishaanza kuchoka namna hiyo, kuna neema inaanza kupungua kwako. Na neema inapungua kwa sababu ile neema inaenda ikipungua kutokana sasa na yale ambayo unaoyabeba yanakuwa yanaanza kuzidi. Ile unasikia maji yamezidi unga. Yale matatizo yanakuwa ni makubwa mengi, alafu unaona kama sasa nikuambie ndio shetani anafanya hivi.
Kwamba anazidisha, anafanya hivyo ili wewe upungukiwe na neema, ili lile shina la uchungu lichipuke ndani yangu, alafu ni hivyo iwe hivyo. Ndio sasa mtu anafikia mahali ambapo ni pagumu. Lakini niseme tu kwamba uaminifu mwema na wote haupo kwenye kanisa leo. Kama upo, uko na watu wachache sana sana. Mimi kila nikizunguka nikitazama nasema Bwana Yesu, sasa mimi nisaidie mimi, maana mimi naona mimi ndo nahitaji msaada kuliko hata wengine wote unaonionyesha. Kwa sababu kama mimi nisipoweza kusimama, wao watasimamaje sasa? Sina maana mimi nisimame. Basi unasema Bwana nitie nguvu niweze kwenda. Uaminifu wote mahali ambapo yani Bwana ni kama vile alikuja akaweka zege hapa kwenye moyo, akasiriba zege, akasiriba hata ukamwaga maji, alafu kisha akapapigia plasta fulani nzuri ya sementi ambayo ni nyembamba ya ujiuji na kokoto zimejaa hapo, kwamba chochote kitakachokuja kinateleza kwenye ile sementi smooth, inaondoka inaenda. Moyo wangu ukafika hapo kidogo, nikaona naweza kwenda, na huo ndio moyo ambaye nimetembea nao mwaka huu. Otherwise mimi mwaka jana sikujua kama Januari kanisa itakuwepo, sikufikiri. Na nilikuwa kila nikiamka mimi nasikia tu nikafunge, yani nasikia sitaki kabisa kusikia. Nikafunge, nikafunge. Lakini neema ilitosha, na neema hiyo imetuweka na kututunza hata sasa, pamoja na mengine mengi mazito yanaendelea tena kufanyika. Mimi labda niulize swali, wewe Salome, wewe kama ndio wewe sasa, umekuwepo siku zote, wewe ungebebaje haya mambo? Mara hili mara lile, wakati bado unapumua kwenye hili unashangaa mwingine huyo kashaibuka. Ah, Yesu, wewe neema yako itosha. Wewe ungefanya nini? Ungeendaje na watu wa namna hiyo? Maana sasa mimi niwaulize ni nyinyi sasa mlioko hapa.
Kiukweli ni neema ya Mungu tu mama kutosha, kwa sababu sio mimi, ni wewe, lakini mwenyewe nilikuwa nasikia kuchoka. Ifanyika sababu ya kuinuliwa, lakini nachoka nikiangalia mazingira na wewe uliyebeba haya. Kwa hiyo kwa akili zangu nilikuja na mimi singeweza.
Sasa wewe ndio mchungaji, ndio una kanisa, ungefunga ama ungefanyaje? Tuambie sasa leo. Ungefunga ama ungefanyaje?
Sasa inategemea ndio kama hujaitwa unafunga, lakini umeitwa ndio neema ya Mungu inatosha kama ilivyokutosha wewe.
Wewe Lightness ungefanyaje? Umekaa hapo kimya kama vile haupo, lakini niseme kila mwezi, mwezi huu ni wa Salome kusimamia kanisa, mwezi ujao ni wa huyu kusimamia kanisa, mwezi ujao ni wa huyu kusimamia kanisa. Na mimi nikae mnibebe na mimi niwasumbue kama mnavyosumbua. Tutafika hapo. Tutafika hapo. Tutapeana sana. Kusema ni rahisi kwamba ungeendelea, lakini si rahisi. Si rahisi kabisa. Wewe upendo ungefanyaje? Ungefunga? Msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni kweli kabisa. Kuna vitu vingine unaangalia mimi siku moja nikajiuliza, kwani kuna makanisa mengine kuna mavurugu namna hii? Kwani ni yapi? Wewe unashindwa kuelewa. Unafika mahali kama vile sielewi tena. Unajiuliza kwani shida iko hapa tu ama makanisa mengine kuna shida? Lakini kitu nilichokuja kukigundua ni kwa nini hapa ndio pako hivyo. Kwa sababu ni mahali ambapo shetani, pana vita ya kiroho hapa. Pana vita ya kiroho katika ulimwengu wa roho kati ya shetani, yani katika ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu, dhidi ya watu wa Mungu ambao wengine wameshikiliwa huko, kama vile nilivyosema Israeli, Misri, waliacha mioyo yao Misri. Safari yao ikawa ngumu kwa sababu nafsi zao zilikuwa Misri. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jinsi wangeweza kwenda vizuri na Musa. Sasa hilo nalo ndo tunaliona sasa ya kwamba kumekuwa na ugumu Ugumu kwa sababu mahali nafsi imeshikiliwa, anadai nafsi yake na hamjaachana. Kwa sababu hamjaachana, anakuwa na uhalali. Sasa kitu atakachofanya, atakutumia wewe, atatengeneza mazingira. Sasa wewe hujui, kuna mwingine unajua kwa hajui kama anatumika.
Kwa mfano nikisema issue ya kina Ruth, nikisema kwamba waliingiza huduma kwenye agano la zinaa, yaani kuna agano la zinaa liliingizwa bila sisi kujua na bila huduma kujua. Hata nikiwaambia waelewe mimi nasema nini kwanza, hata waelewe lugha ninayozungumza nini. Kwa hiyo hiyo ikawa ni tatizo kubwa, na mimi nikasema Mungu atusaidie. Pia nikasema tu Bwana basi hata wasiondoke wote, hasa angalau wabakie wale watakaobaki. Sababu hiyo ilikuwa
Tuende mahali kwingine, yani kulikuwa na hali nyingine mbaya, sababu lile agano ni agano baya baya baya. Nakumbuka katika Hesabu 25 walienda wale wana wa Israeli wakaenda kushiriki ibada ya kipepo kule, wakaona zinaa, wakaona hiki na kile, kama walifanya ama hawakufanya, Biblia haijaandika, so sijui pale mahali hapajaandika, lakini inawezekana kwamba walifanya, ndio wakaona kumbe hii kitu iko hivi, ngoja tukirudi kule, wakaingiwa na hamu ya kutaka, ndipo sasa wakaagiza waletewe, kwa sababu hawakupata wakufanya naye huku, kwa sababu hilo sio tendo linalohusu ibada ya huku kwa kina Musa. Kwa hiyo ndio wakaagiza waletewe wanawake wa Midiani, na wakaletewa, na walivyoletewa ndio wakafanya zinaa kwenye hema lile. Lilikuwa ni agano la kuingiza taifa la Israeli. Sasa unaweza mkaona ile hasira ya Mungu, watu 20,000 pale pale kap kap, na wale wasimamizi wao wote. Musa akaambiwa Musa, nitundikie hawa ili hasira yangu itulie. Maanake pale ilikuwa ni agano limeingia. Sasa unaweza ukaona kwamba kile kilichokuwa kinafanyika kule ni tatizo ambalo ndio tunalokabiliana nalo hapa, kwa sababu kazi iliyoko ni ya kuwapeleka watu wanakotakiwa kwenda, na watu mioyo yao inashikiliwa kule, wengine ndio kama hivyo wanayumba. Na kwa maana hiyo tunaona ni namna gani ambavyo shetani anashikilia sasa, anaharibu mioyo ya watu ili aweze kunini kwa sababu yeye ndo analetewa shida tunapomnyang'anya watu wake. Ndio maana anapiga huku, anapiga upande huu. Sasa Mungu atusaidie. Kwa hiyo uaminifu ulio mwema ni uaminifu wa kubeba yote, na hii ni tatizo ambalo kanisa tunatakiwa tuweze kulibeba, ya kwamba tunatakiwa kubeba mambo yote, uaminifu ulio mwema na wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Sasa tunapokosa uaminifu mwema na huo wote, hatuwezi kuyapamba mafundisho, kwa sababu mafundisho yanapambwa na ule uaminifu, kwa sababu connection inakuweko katika mimi ninayelifundisha maisha yangu na neno ninalolitoa linatoka kwa nani na kule ninakotakiwa kwenda. Sasa ili lifike ama lifanye kitu, lazima litoke na ushuhuda wangu mimi. Sasa ushuhuda wangu ndio pambo ambalo sasa linaenda kwenda kufanya. Sasa Mungu atusaidie na neema yake iweze kututosha. Lakini Musa alifanikiwa kuwatoa kwa sababu vitu hivi vitatu vilikuwa ndani yake. Alifanikiwa kuwatoa wale watu kule Misri kwa sababu alijitambua, akatambua alichotumwa kufanya, akatii baada ya kujitambua, akafanya kwa uaminifu baada ya kujitambua na kumwelewa aliyemtuma ni nani. Hii ikampa kubeba ile kazi kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo tunaweza tukabeba kazi kwa uzito mkubwa pale mahali tunapofika pa kuweza kujitambua. Kwa hiyo tunaona Mungu kwa jinsi ambavyo anaweza akasimama na sisi na kututetea. Sasa hapo ndio mahali ambapo ujasiri wetu unatakiwa kusimama, ya kwamba ukishajitambua, ukawa mtii, ukawa mwaminifu, hayo yanayotokea basi unaweza ukakabiliana nayo. Yanaweza yakawa mazito, Lakini hata kwa kusema kama ambavyo tumetoka kuulizana, lakini bado kazi ile inakuwa moyo wako bado umebeba, kunakuwa hakuna kukinai. Kwa hiyo unafika mahali unasema okay, Mungu wewe ni wa kuanza, futa alafu uanze, futa alafu uanze. Kwa hiyo unamwacha yeye sasa afanye kile anachotakiwa kufanya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo haya mambo ni muhimu na ni ya msingi kwetu. Lakini pia tunaona kupitia uaminifu ndio tunabeba thamani ya wokovu wetu. Kupitia hayo mambo matatu tunabeba ama ndio panapopatikana thamani ya wokovu wetu. Kupitia hayo mambo matatu ndio panapotokea ama panapotokea patikana thamani ya wokovu wetu. Wokovu wa thamani unampa mtu kuwa wokovu wa thamani unampa mtu kuwa mtu wa machozi. Yaani mtu anakuwa mtu wa machozi. Nikisema mtu wa machozi na maana kwamba sio mtu wa kulialia tu. Yaani ni mtu kikaa, mimi kuna wakati wanakaaga niko peke yangu tu, lakini wa machozi ananitoka nalia kwa sababu kuna vitu nakuwa natafakari kwa ajili ya Mungu hivyo, alafu unasikia tu mara unajikuta ushaingia kwenye maombi hata bila kujua umeingiaje hivyo. Kwa hiyo hii ndio machozi ninayoizungumza, kila unapokumbuka wema wake Mungu. Sasa wokovu ambaye tulionao sisi uliopoteza thamani ni ule usiokumbuka wema wa Mungu. Wema wa Mungu haukumbuki kwa sababu kila mtu, ama mtu anachukua na kujifikiri kwamba wokovu nilionao ni haki yangu. Ndio maana unaona leo kila mtu anaenda varuvaru na anavyotaka, anaamua hivi, sitaki hiki na sitaki, naondoka naenda kufanya hivi. Yaani ni wokovu usiotambua wema wa Mungu. Kwa hiyo ni wokovu tunaobeba sisi kama sisi. Kwa hiyo niseme hivi, watu watakaookolewa, yaani niseme tu hili, watakaookolewa kutoka kwenye kile kipindi cha neema, cha dhiki kuu, wale watu watakuwa na neema ya ajabu. Japo neema itakuwa ilifungwa kwao, lakini watakuwa nayo neema ya aina yao. Watakao kuwa wameokolewa kwenye dhiki hiyo kuu watakuwa ni wengi kuliko sisi tunaocheza na wokovu wa neema, kwa sababu sisi hatuoni ile thamani ya kile ambacho tumekipewa, hatuoni. Kwa hiyo tunaona kwamba ni haki yetu. Tena ndio maana hata inapokuwa hiki hakikufanyika, unaona kwamba sasa hivi ndio watu wameshafundishwa kwamba mkabe Mungu ko umuulize kwa nini hajafanya hicho, maana hakustahili kuacha kukifanya. Sasa hiyo ni mambo gani haya? Lakini kwenye dhiki kuu wale watu watatoka pale waseme, hey, nimepona pale. Hey, yes. Ukisoma Ufunuo sura gani? Ngoja tuende hapo kwenye Ufunuo. Ufunuo sura ya 7. Ukisoma Ufunuo sura ya 7 nikiwa namalizia, utaona Ufunuo sura ya 7 utakutana na hao watu ambao waliotoka kwenye dhiki kuu. Ukisoma sura ya 7 mstari ule wa 10, taanzia wa 10, taanzia wa 9, anasema baada ya hayo, kwanza nianzie huku juu. No, huku moja niache, maana kuja kufundisha wakati mwingine. Nisiende huku. Nianzie 9 kwa sababu nawataka hao wa dhiki kuu. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu wala kuhesabu watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende.